Pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa wafugaji. Naam, unaitwa nani? Na
Naitwa Basanda Mboje Sida.
Basanda.
Basanda. Basanda Mboje Sida.
Naam, kubwa, hali halisi ikoje kwa wafugaji na mmejipangaje na leo siku ya kwanza tarehe 29 ya mwezi wa 9 2021 katika ufunguzi wa mnada huu wa ng'ombe hapa katika kitongoji cha Nanjima?
Kwa kweli nimejipanga vizuri na wafugaji wangu. Kwa kweli ng'ombe zinapatikana vizuri na huduma ya kupakilia vizuri na ng'ombe wanapatikana wazuri wanaoingia kwenye masoko kabisa. Napenda kuhakikisha na wateja wangu wanaokumbuka kuja kununua hapa kwenye mnada wetu hapa, kwa wafugaji wangu hapa wa Itomanga, kata Itomanga, waje wanapata huduma nzuri tu.
Naam, kubwa, idadi ya ng'ombe kwa ngapi mpaka sasa?
Sasa hivi ngoja tutawapa baadaye, maana bado wanaendelea kuja wa ng'ombe mpaka sasa hivi wanaingia.
Naam, na mpaka sasa hivi mliouza wanafika idadi yake wangapi?
Hapa karibu tunauza kama ng'ombe wamefika 20 na 30. Wanaendelea kuja.
Naam, mpeana taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya wafugaji.
Tunaendelea kuendelea kuwapa taarifa na wanaendelea kuja huko, na tunaendelea, tuna uhakika kwamba hapa safi kabisa, watakuwa hawana tatizo kabisa, na wanunuzi wetu waje tu.
Na mnategemea kwamba ng'ombe, mbuzi na mifugo mingine vipi itapatikana?
Zitapatikana zote, mbuzi, kuku, nini, bata zitapatikana hapa kwa sababu eneo hili limezingatiwa na wafugaji, liko katikati.
Aina tofauti tofauti za ng'ombe, mimi mna ng'ombe za aina gani hasa ambazo mnaziuza?
Hapa tuko nazo ng'ombe za Kimasai, ziko ng'ombe Nyankole, ziko ng'ombe Tarime, kila ng'ombe tunao hapa.
Na kwa kwenye hali nzuri.
Ni hali nzuri kabisa kabisa, tena nyama safi kabisa.
Kubwa, tumepata pia nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa wafanyabiashara ama wanunuzi wa ng'ombe ambao pia tunakwenda kuzungumza naye. Habari za sasa hivi?
Namshukuru Mungu.
Nani na umekuja hapa kutoka?
Kwa jina naitwa Bashiru Yusuf Juma, ni mfanyabiashara katika eneo hili la Lindi mjini pamoja na Lindi vijijini, mote ni survivor wa biashara hizi.
Hali halisi ikoje baada ya kufika kwako hapa kwenye eneo hili la mnada wa ng'ombe?
Mnada kwa kweli si mbaya kwa sababu tunaanzia, lakini naomba tu kwamba wadau wafugaji wazidi kuleta ng'ombe, na sisi wanunuzi tupo kwa ajili yao, na sisi na wao wapo kwa ajili yetu. Kwa hiyo tushirikiane ili mnada wetu uweze kukua.
Na hali halisi baada ya kufika umeionaje kwa maana ya tarajio lako baada ya kutoka pale kufika hapa?
Tarajio langu mimi nafikiri kwamba mnada kama tutaendelea hivi, baada ya siku chache tu mnada utapendeza, na naamini kwamba kitu kikubwa wafugaji wasikate tamaa. Safari mwanzoni inakuwa ngumu, lakini endapo tutavyoshirikiana baina ya sisi na wao, hali itakuwepo vizuri tu.
Sasa hivi umepata ng'ombe
Nafikiri kama 10 haraka haraka.
Bei zake tofauti na matarajio yako au ndani ya matarajio yako?
Bei za kawaida. Mimi naamini bei ni za kawaida kwa sababu mtu unavyonunua kitu unanunua kwa maslahi, na unavyokwenda kufanya biashara unafanya kwa maslahi. Huwezi ukanunua kitu bila maslahi. Kwa hiyo ukishanunua tayari ushajua kwamba hapa pana maslahi. Kwa hiyo bei nazikuta ni za kawaida tu.
Wafanyabiashara wengine kama wewe ambao wanapenda sasa waje hapa kwenye eneo hili kwa maana baada ya wewe kusikia unawahakikishia hali vipi kwamba ng'ombe wanapatikana kwa wingi na mazingira?
Yaani cha msingi kwanza wanavyojaa wafanyabiashara, si wanavyojaa wafanyabiashara katika eneo hili. Naamini na wafugaji nao wanahamasisha kuleta ng'ombe zao, lakini pindi endapo wafanyabiashara tutakuwa wachache na wafugaji watakata tamaa. Kwa hiyo mimi nachowaomba wafanyabiashara wakiwa Mtwara, Masasi, Newala, Tandahimba, mimi ningeomba tu tujumuike. Naamini hata wale wa Dar es Salaam wenzetu wanaweza kuja, kwa sababu tumetembea minada mingi, kwa mfano kama vile Njinjo, alafu kuna mnada pale Zinga, tumekutana na wafanyabiashara wametoka Dar es Salaam. Kwa hiyo hata wa Dar es Salaam kama wana nafasi na wao waje tu.